Herode, kipindi cha mfalme Herode ni mfalme, akasikia kwamba kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa, akafadhaika sana, akatuma wakuu wa makuhani. Unapozungumza wakuu wa makuhani, sio watu wa serikalini. Wakuu makuhani ni watu wa dini, ni watu ambao wamekalia vitengo vyao. Inawezekana kulikuwa maaskofu, inawezekana palikuwepo na waandishi wakapeleleza habari kwao, wakaanze kupeleleza. Unaona, aliposikia kweli amezaliwa akafadhaika sana. Na kufadhaika huko manake alijua kabisa kuna mtu aliyezaliwa ambaye amepita kiwango alichonacho yeye. Kwa sasa manake, kwa sababu tayari adui ameshajitokeza hapa, manake hakujawa na usalama bado, kwa sababu huyu alikuja kupindua ya silini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wakuu hao wa makuhani, naomba kwanza naomba kufundisha kitu kimoja. Nifundishe vitu ambavyo tunakutana navyo sisi, tunakutana navyo kwenye madhabahu tofauti, na watu wanasema kwamba makuu makuhani nao walishiriki sana kwa ajili ya kwenda kumwangamiza Yesu. Kwa nini? Sisemi kwamba manabii hawapo duniani, wapo wanafanya kazi ya Mungu tena kwa uaminifu mno, na sijamsema nabii yoyote hapa, hapana, ila nataka nikuelekeze ni kwa nini kuna vitu vinatumika tofauti na jina la Yesu lililokuja kwa ajili yetu. Watu wanaweza wakaweza kukemea baadhi ya vitu, wasikemee dhambi. Kwa nini hawataki kukemea dhambi? Kwa sababu hawa watu kuna wakati wanakwenda kutafuta nguvu zao binafsi. Hizi nguvu zinaanza kutenda kazi, inasababisha wewe kinyume na Mungu. Moja, kuna malikia moja, Mungu mto au Mungu bahari, ambaye huyu malikia watu wanaenda sana huko Nigeria. Wanapofika kule wanaenda kuchukua nguvu za kimiujiza. Nguvu za kimiujiza zinakuja kutenda kazi gani hapa? Nguvu zile wanachokifanya, unapokuwa umeshafika kwa yule malikia Mungu mto au Mungu bahari, wanachokifanya wao, yule malikia anapokuwa amekutazama anakuuliza swali, unataka dabo ama unataka single? Single ya namna gani? Unataka washirika wengi bila fedha ama unataka fedha pamoja na washirika wengi? Anachokifanya yule Mungu bahari, anakwambia njoo tufanye kwanza ibada. Naomba nielewe vizuri. Ibada hii inakuwaje? Ni kufanya uzinzi na yule malkia. Na ndiyo maana anachokifanya, wanapofanya ile ibada kwanza, wanafanya kwanza ule uzinzi, na anaweza kapewa, kama ni dabo anapewa zote dabo, anaweza kapata fedha, anaweza kapata na washirika wengi. Ila anachokifanya sasa, atakuwa anaisoma Biblia kwa kukuaminisha wewe unayekuwa unasikia, ila asikemee vitu. Moja, asikemee vitu. Kuna vitu anaweza asivikemee. Anaweza asikemee uzinzi, anaweza asikemee, kuna uzinzi hapa, asikemee na kukemea vijana wanaovaa mabinti wanaovaa nguo fupi, na mabinti na vijana wanapenda sana kupiga katakio, asiwakemee. Hawezi, kwa sababu vile anakatazwa toka kwa malkia wao. Ndio maana makuhani kuna wakati mwingine wanashindwa kutumia jina la Yesu ipasavyo. Wafuatilie sana watumishi wa namna hii, huwa hawaishi na wake zao. Kwa nini hawaishi na wake zao? Hawa watu wameshaambiwa kwamba inatakiwa utembee na binti bikra. Wale watu mabinti bikra huwa wanawaletea nguvu ama wake za watu. Ndicho wanachokuwa nakifanya wao. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, uwe makini mno. Uwe makini mno. Kwa kuna wakati mwingine unakuta unatembea sana na wake za watu, lakini pia unatembea na mabinti mabikra kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaletea nguvu mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ndio maana tunakuja, jina la Yesu limekuja kwa ajili ya ukombozi. Ukombozi huo unatoka ndani ya hilo jina. Lazima ujifunze kuomba kupitia jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu ndani yake. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili ya kubadilisha vilivyofichwa sirini, vitu ambavyo vinatumika kuja kupindua ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo popote pale ulipo, unapokuwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, jitahidi sana kuepuka madhabahu zingine zisije zikakuletea vitu ambavyo sivyo. Unaweza ukapandikizwa roho, unaweza ukapandikiziwa kitu ambacho kinakuletea shida katika ulimwengu wa roho, ukauza kizazi chako, ukauza maisha yako. Kwa hiyo Yesu lengo lake kuja. Yesu sasa hivi ameshazaliwa, azaliwe kwenye maisha yako, azaliwe kwenye ndoa yako, azaliwe kwenye biashara yako, akazaliwe kokote kule. Yesu mtumie popote unapokutembea. Unapokuwa unakimbilia kwa watu sio wajua. Watu sawa ni tunawategemea sana, kwa sababu neema zinatofautiana. Neema zinatofautiana, neema za mitume zinatofautiana, neema za mitume za manabii zinatofautiana.
Za makono zinatofautiana. Ili mradi tumtumie sana Yesu kwa ajili ya kukujulisha kule unakoenda, kwa kunusuru maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nadhani ninaomba hiki kitu kikusaidie kwenye maisha yako ndugu mpendwa. Najua nyie ni wazima wa afya, lakini Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Azaliwe kwa kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo naomba sana tujifunze. Unapokuwa unaona sana mtu anahubiri, anaimba, hataki kuoa, hataki kufanyaje, hebu ujiulize pia ile nguvu anayoitumia ni kwa ajili ya nani? Na anahubiri lakini hahitaji jina la Yesu. Anaweza kataja lakini kukuaminisha wewe. Ila kwa nini ana fedha lakini hataki kuishi na mke? Kwa nini ana, yani kuna vitu ambavyo anakuwa amezuiwa na malkia Mungu wa bahari. Huyu mtu jinsi anavyokuwa anachipuka, anachipuka ni kama maji. Akishachipuka kama maji, anaibuka, baadaye anakuja kuwa kama samaki, afu baadaye anakuwa kama mtu. Ni mwanamke mwenye ushawishi, mwanamke mzuri sana, ambaye anakuja anataka kwanza afanye ibada ya ngono ya uzinzi, na hivi vitu anakwenda kublock. Na kuna mikakati yao. Kwa mikakati inayokuwa inafanyika inakuwa ipo tofauti. Kwa lazima jifunze sana kutumia jina la Yesu. Asante wewe uliyenisikiliza. Mimi sijamsema mtu, ila jifunze tu kutumia jina la Yesu. Yesu amezaliwa kwa ajili ya maisha yetu. Kuna magonjwa mengine hatukuijua ilikotokea ni wapi. Ni magonjwa ya magano yanatenda kazi kwenye maisha yetu. Lakini kupitia jina la Yesu, kiamini kweli, mimi nakwambia, Yesu huyo atakufikisha mbali ambako huwe hukutegemea. Neema ya Mungu iwe na wewe. Uvuke mwaka salama, mipango yako ifanikiwe, ufanikiwe kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba tufanye maombi. E Mungu uliye juu, Baba unayetupenda, umetupa neema kufika siku ya leo. Si kama tumefanya mambo mema sana kuliko watu wengine, na si kama tunatoa sadaka nyingi sana kuliko watu wengine, lakini umeruhusu sisi tuwepo. Naomba mbariki huyu kijana, naomba mfunike huyu mama, naomba walinde, linda Tanzania yako mfalme amani. Hatujui yanayoendelea asili, lakini wewe unajua. Naomba tulinde wote Bwana, tukapate kuvuka mwaka. Tulinde Bwana, linda mipango yetu, linda masomo ya wanafunzi, linda kila kitu Jehova. Usinyamaze kimya katikati ya taifa lako, usinyamaze kimya katikati ya kanisa lako, usinyamaze kimya kwa wale wanaokuamini katika roho na kweli. Naomba fanya jambo jipya kwenye maisha yetu kwa mamlaka ya damu ya Yesu nikiomba.